Wamunyoro, naona umeenda incitement yako ya kawaida. Unasema ati Susan ameomba sijui rais washike nani, sijui Mbarire amesema ameomba rais washike nani. Hapana, hawa ndio walipanga demonstrations. Ukiwa wewe ndio financier ya hiyo mambo yote ilifanyika. So wacha hiyo unasema ati sijui wamepangiwa kisiasa. Hiyo sio siasa. Baada ya hao ni wewe tunashika. Huwezi ukatoa pesa ya kuharibu mali ya watu kwa sababu ya siasa. Huwezi ukakuwa ukiongea kila siku hate na kuchochea wananchi na kuchoma police station na kutaka kunyang'anya polisi bunduki. Hiyo ni nchi gani hiyo? Haitakuwa hii nchi. So jua baada ya hawa ni wewe unashikwa next. So acha hiyo story unasema hapo kando. Hiyo ujuaji yako hiyo kidogo na ugaidi kidogo hiyo, si wagaidi kukushinda. So hata wewe uko kwa laini ya kushikwa. So ukaa ukijua.
Mimi nawauliza Wakenya na msikie hii. Wakati Uhuru Kenyatta alipomaliza tamu yake, kuna pesa ilitolewa katika benki kuu inaitwa NPK. Hiyo pesa ambayo walitoa mwisho mwisho, hiyo pesa ilitolewa na wale wa jamaa walitoka kwa serikali. Mimi nauliza watu ya Likoni, warudishe pesa hiyo ama wasirudishe? Walikoni oye! Hao watu ambao walitoa pesa ambaye sasa wanatumia pesa kwa uchochezi, warudishe ama wasirudishe? Tunajua pesa ilitolewa benki kuu ambayo inaitwa NPK. Na nauliza hao wabunge, yule mbunge ako sawasawa aweke bunge mswada ya kuchunguza hiyo pesa ilitoka, iko wapi, inafanya nini. Hiyo pesa ndio inahatarisha maisha ya Wakenya. Hiyo ndio pesa ambaye inavunja mali ya Wakenya. Walikoni tukisema washindwe, nyinyi semeni washindwe kabisa. Washindwe wao. Walikoni oye! Mimi nirudi hapa Likoni ama nilale? Nilale Likoni?
Nyinyi mnanielewa waungwana wa Kawangware? Waungwana wa Gatina? Mungu anasema bottom up, mtu ambaye ako mavumbini atamuinua mpaka waketi meza moja na wafalme. Mtu ya mkokoteni na ule hana kazi na mama mboga, one day Mungu atamwezesha waketi meza moja na deputy president na president na mawaziri na wabunge. And that is the Kenya we are looking for. The Kenya of equal opportunity. Tunaelewa na watu wa Gatina? Ndio mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, msiogope. Ha? Vitisho ni mingi, si unaona vile wanaume wame gang up, lakini mimi nimewaambia nyinyi gang up, lakini tuko na Mungu, tutapambana na nyinyi, kwa sababu hatuwezi kukubali ati Kenya itakuwa ni ya viongozi peke yao na vile watagawana na vile watapata. Safari hii kutakuwa na mjadala mpya ambaye mwananchi pia atahesabika na tutajua ni nini iko ya mwananchi mdogo. Yule ambaye hana kazi atapata kazi vipi? Yule anafanya biashara ndogo, biashara yake itainuka namna gani? And that is the reason why we are going to have a new Kenya. Nilifurahi sana wakati nimeona Mama Linet, huyo mrembo wa hapa kwenu. Vijana wengi walinitembelea, karibu vijana 5,000, na wote niliwasaidia kwa njia moja ama nyingine, kama ishara ya kujulikana kwamba mtu mdogo anaweza akainuliwa na biashara yake ikapanda ngazi, vile ya Linet hapa kwa stage imepanda ngazi. And that is the future of our nation. Watu wa Gatina mnasema tutatembea pamoja? Watu wa Center sisi tutatembea pamoja? Mwisho, my friend Bwana Kioko na my dear sister hapa, nafurahi sana kwamba mmenunua ardhi ya kujenga kanisa. Nikiona watu wa hapa Kawangware, mahasla hawa ndio wame raise 30 million. Kweli kuna Mungu mbinguni, eh? Ama mlipatiwa hiyo pesa na mtu fulani, eh? Nasikia nyinyi ndio mume raise hiyo pesa, si namna hiyo? So pongezi sana kwa kumtambua Mungu na kwa kutoa mali yenu kwa ajili ya ujenzi wa kanisa ya Mungu. Na nimekubali mwaliko wenu ya kwamba tutembee safari ya kujenga hiyo mahali mpaka ikamilike. Nitakuwa
Trevor, I have been to the mountaintop and I have looked over and seen where we are going as a country. And Eddie has joined, and now we know that we are all together. Trevor, on the 7th of February 2023, when we first visited State House as a team of 7 members of parliament, we were castigated.
He's a
We were called names. We were taken to the tribunal, dragged down. Eventually, we were cleared. On 6th of October 2023, President Ruto came to Kabonyo Kanyagwal to launch projects that he had promised, the first set of projects. He had promised Kabonyo Kanyagwal project, he had promised the Koru Soin Dam, he had promised the Muhoroni Junction Road to Kisumu, Mamboleo Road. Those are the projects that I had pinned my hand to as then a visitor to State House seeking government support for projects. Of course, later Eddie stopped talking to me. He told me I'd joined government. But I told him that one day we will be together. And I'm glad that we've gone full cycle. And this is what we call political hagga. It was inappropriate for His Excellency James Orengo and my learned friend Sifuna to speak the way they spoke at the funeral of Oduor. You do not speak to the president like that when he visits and is attending a funeral. That was inappropriate. Number two, Trevor, and maybe Eddie will correct me if I'm wrong. My understanding is that we are in government fully. And me, I mean, I said I was in government. I will say today, I will say tomorrow. I will say Ruto will get a second term because that's what I believe in. I do not change. I know that the mongrel is talking about is because Eddie, for instance, chairs the road committee and is the vice chair of CIPIC. So he's doing an oversight committee, but also he's chairing a mainstream departmental committee. He chairs the JLAC. So to an extent, these are two chairs and these are two vice chairs. Surely what else? By the way, he doesn't chair any committee. This is a member of the opposition. So whenever he speaks, I don't listen much because I know this is an opposition member. Trevor, we are in government. And we're in government to stay. In 2027, we'll win the election, and we'll come back again and serve the people of this country. Let us focus on universal health care, improve the affordable housing system that is in frame, ensure that we work on infrastructure for this country. But let us not, and that's why Honorable Sifuna got it wrong. You cannot weaponize children for political gain. And that is why I said the Basic Education Act 2023, the Basic Education Act has to be amended to ensure that plays go through systems and that we have boards that approve all the plays so that we do not have the fiasco that we had in Nakuru, where somehow the play slipped through fingers and we had a non-educational, a non-academic director, the director play right to the end and was present when the play was supposed to be staged. That was a political, the intention of Malala was purely political. And we must not have that repeated. Of course, I said that it was wrong to tear gas children. That cannot be supported. But